Ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tukifupisha kalima cha Doktor, ametueleza mawaidha mafupi yenye faida kubwa sana. Kitu cha kwanza amesema hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ala inna li ayami dahrikum nafahat. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hizi siku za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zina baraka na zina zipoa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala fata'arradu laha, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia fata'arradu laha, mjipeleke katika kutafuta hizo baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ikiwa wewe hutotafuta basi hutopewa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia fata'arradu laha, mjipeleke, huenda mmoja wenu ikampata moja katika zile nafahati za Mwenyezi Mungu, zile baraka za Mwenyezi Mungu, fala yashqa ba'daha, asiwe muovu umri wake wote. Ile ukipata nafha moja tu, ile baraka moja tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiipata uwe mwema katika maisha yako yote, wala usiwe muovu. Kwa hiyo jipelekeni katika nafahati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hadithi nyingine asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, raghima anf, hakika ameangamia, man adraka Ramadhan, yule mtu alopata mwezi wa Ramadhani kisha nsala mpaka Ramadhani ikaondoka, falam yughfar lahu, akawa hakusamehewa madhambi zake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa anajua katika mwezi kama huu kuna msamaha mwingi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wewe ukawa hukusamehewa na Mola wako, basi wewe umeangamia. Huyo ameangamia. Ikiwa mtu ameingiliwa na mwezi wa Ramadhani kisha mpaka Ramadhani ikaondoka, wewe hukusamehewa madhambi zako. Kwa hiyo hii pia ni moja katika hatari kubwa. Tujikurubishe kwa kutaka msamaha wa Mwenyezi Mungu, tujilete katika kutafuta msamaha wa Mwenyezi Mungu, hususan katika huu mwezi wa Ramadhani. Kisha akatuambia tukiwa katika hali ya kufanya ibada, tunatakiwa tuwe na hofu, tunatakiwa tuwe na hofu ya kwamba amali yetu labda haitokubaliwa. Akatutajia asema aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa aqbala ba'dhum ala ba'd yatasaalun qalu inna kunna fi ahlina mushfiqin. Wale watu walipoingia peponi wenyewe walikuwa wamezungukiana wakiambiana, sisi hakika tulikuwa na hofu kubwa katika watu wetu. Yaani tulipokuwa duniani walikuwa wanaulizana, wewe ulikuwa vipi? Sema, mimi nilikuwa na hofu kubwa sana. Kwa hiyo alama moja ya watu kukubaliwa na kuingizwa peponi mbele ya Mwenyezi Mungu ni kuwa na hofu, ni kuwa na shafaka, ni kuwa na kuogopa ya kwamba mimi labda amali yangu sitokubaliwa, mimi labda nitakufa katika hali mbaya. Ndio maana sema yule Sufyan Thauri alikuwa ameonekana akilia sana, mpaka watu wakamwambia, je, haya yote ni kwa ajili ya kuogopa madhambi? Asema la, adhunubu ahwanu alayya, asema mimi madhambi kwangu mimi ni sahali sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu aweza akanisamehe, lakini kitu ninachokiogopa zaidi ni suul khatima, ni mtu kufa vibaya, kufa katika hali Mwenyezi Mungu hayuko radhi na wewe, ufe katika hali labda wewe huko katika imani, umetoka katika imani, umetoka katika Islamu. Hiyo ndio kitu ambacho sema anaogopa zaidi kuliko hata madhambi. Kwa hiyo tukathirishe kumwogopa Mwenyezi Mungu tukiwa tunafanya amali. Kisha ya mwisho amehatimisha na dua, amesema tusidharau kukathirisha kufanya wingi dua, hususan katika mwezi wa Ramadhani. Tukathirishe kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asa Mwenyezi Mungu akatukubali, asa Mwenyezi Mungu na sisi pia akatufanya kama alivyowafanya watu wakawa wema, na sisi Mwenyezi Mungu atukubali. Kwa hiyo tukathirishe kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa asema katika masaa za usiku.
Tuinuke tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa Mwenyezi Mungu atukubalie amali zetu na sisi tuwe ni wenye kukubaliwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kukubaliwa, kisha mwisho akatuhitimishia na dua. Nafikiri hii ndio ni kilma mukhtasar ambayo doktora ametueleza. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wenye kunufaika na durusi kama hizi na mauidha kama hii, tutoke katika mwezi wa Ramadhan na sisi tuingie katika hali nyingine ambayo itaendelea mpaka Ramadhani ijayo, na iwe ndio maisha yetu inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie na alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammad.